E bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na kwenye Recap na Mando of course ni kupigania story au kupiga story kupiga story kuhusiana na story mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea Tanzania, nje ya Tanzania na hususan kwenye upande wa burudani. Of course kwenye upande wa burudani bana, vitu vimetokea vingi. Mfano weekend hii Jumamosi ilikuwa kuna pambano la Karim Mandonga, kwa sababu Karim Mandonga limekaa kimichezo michezo, lakini kuna mtu ambaye alikuja kulirudisha kiburudani. Karim Mandonga bwana alipigana nchini Kenya na bondia Wanyonyi na kumdunda Wanyonyi raundi ya 5, I think, yes, raundi ya 5 akamdunda. Sasa katika issue ambayo mimi nataka tuzungumzie leo ni kuhusiana na kile ambacho aliposti Sallam SK. Unajua unavyoendelea kuwa mkubwa, watu wanaona fursa kwako. Unaona eh? Unajua hicho eh? Fursa inaonekana kwako. Sasa Sallam SK ameposti kwamba hongera Karim Mandonga, ila kuanzia sasa usisindikize mtu kwenye utajiri. Umaarufu bila hela ni kicheko baadaye. Pambano la leo umelitengenezea tension kubwa sana Afrika Mashariki. Kuangalia live online ilikuwa ni ina cost dola 2. Dola 2 karibia ni kama 5,000 elfu ngapi huko za Kitanzania. Na kutakia kila la kheri katika safari yako. Watu wakaja chini, mwingine akaandika mlikuwa wapi wakati anaanza, leo kafanikiwa ndo mnajifanya washauri wakati anatumia nguvu kujibrandi. Hamkusema chochote, acheni kujifanya washauri pale mtu anapofanikiwa. Shame on you. Kuna watu wamemwataki huyu jamaa ambaye akaandika wewe naye mlipukaji tu. Kosa SK ni nini? Kosa la Sallam SK ni nini? Kaa hapo nyuma ulitaka wamsaini WCB au wangemshauri kuhusu nini? Unasahau kuwa juhudi zake ndio zinamfanya ashauriwe. Kwa nini kaonekana ashauriwe? Of course hii mtu kaongea point, lakini the way utakavyojipambania wewe. Kina Sallam SK WCB ni watu wakubwa sana. Yaani huwezi kusema eti Karim Mandonga eti zamani mlikuwa wapi. Alikuwa watu wanataka kuona kweli anapambana au unaweza kukala yako alafu wewe unalionaje swala la Sallam SK na Karim Mandonga? Wewe unahisi Sallam SK kakosea kuongea kama watu wanavyodai au yuko sahihi kumshauri Karim Mandonga? Hongera sana Karim Mandonga, umeliwakilisha taifa vizuri sana. Kuna sakata moja la Wakazi na Roma. Unajua Roma aliposti akaandika another one, kitanda hakizai haraka.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster.
Wakazi kaamua kumlamba tu mwana. Kuna mtu kamuuliza, ila umeanza lini ugomvi? Sikusaidii ujue. Akiamka hapo apata kalika. Akama lini nimeomba msaada kwa wakivita, huyu ni Wakazi. Amezingua na anajua tupo busy na disaster na rapture. Hizi kiki za kibongo flavor asilete hapa. Katika rika pia roho bwana tuna Gigy Money. Gigy Money juzi kwenye swala la Keisha alitisha sana. Lakini pia Gigy Money wakati anahojiwa akasema nimemuona ex wangu. Nimefanya nini? Si nimesisimka, si nimepagawa. Hebu utamsikiliza Gigy Money. Ex wako nani? Alikiba. Alikiba si alikuwepo pale? Yes, kama Gigy Money alimuona alafu mapenzi yale yakamjaa tena. Nikasema nimemuona ex wangu kama nimejisikia nani, unaelewa? Hilo hapo Gigy Money. Lakini kuhusiana na swala la Diamond anasemaga yeye huwaga anampenda sana Diamond since tangu kitambo anampenda sana Diamond yani. Unaelewa eh? Kazungumza vitu vingi sana Gigy Money. Mimi nataka nikuachie interview ya Gigy Money ukaisikilize interview.
Nimeona ex wangu nimechanganyikiwa.
Ex wako nani? Alikiba.
Alikiba naye ni miongoni mwa watu ambao ulishapita nao.
Nampendaga
Unampendaga?
Unapenda nyimbo zake, unapenda muonekano wake.
milele daima.
Na yeye yuko single sasa hivi.
Malizeni mama interview. Itawezekana chochote kama Mungu kapanga mna wengine.
Okay, Gigi, wewe ni watu kwenye nyimbo wanakuimba sana. Gigi kila party yupo. Kwa kesho umekuja kwenye kama vile unavyosema kila party yupo au umealikwa kuna nyimbo umefanya?
Nimealikwa afu uzuri kwamba ubaya sijapenda, sijaambiwa dress code. So nimevaa sana kigigimani, you know?
Ndio.
Yaani nijua kwa too savage I thought, but this too class they were supposed to tell me earlier, dress code things.
Too savage.
Nataka design nimechukua leo.
Moja kati ya comment ambayo niliona kwenye Instagram ni jinsi ambavyo mashabiki walikuwa wanaulizana, Gigi analala saa ngapi?
Sijawahi kulala, silali. Wewe jua silali, silali na sitaki kulala, naogopa kufa. Nilale niote ndoto za ajabu, niote nimekabwa, niote nakimbizwa. Ya nini?
Kwa hiyo Gigi, wewe ulali every day.
I don't sleep. Hata penye naenda huko kulewa. It's very nice thing.
Kwa nini sasa?
Can you?
Kwa sababu unatakiwa urest, upumzike kidogo.
I rest, sio lazima kulala usiku, nalala mchana. Hujasikia Alikiba kaimba mchana na rara, usiku nafanya ibada. Ndio sisi.
Hivi Gigi, wale mashabiki zako waliokuwa unapambana nao kuhusu wewe wakikuita umekuwa msemaji wa Diamond, unamwongelea Diamond, umekuwa sana mambo hivyo kwa sababu ya kuonyesha tu una mapenzi na yeye unampenda kama msanii mkubwa. Unamalizana nao vipi?
Nitamalizana nao leo nitaweza. Kila siku wanazaliwa wapi? Wengine wako tumboni. Wao wajue tu mimi ndo nimeshamaliza. Natamba naye. Niko naye. Bwana wewe kupost post Insta story la.
Gigi, hapo kwa Mondi hapo ulipost juzi picha yenu pamoja, picha kali of course. Ukasema unaweza kumwacha mpenzi wako kisa Diamond.
Anaachwa wallahi anaachwa.
Ujasiri huo umeutoa wapi kwa ajili ya kusikia
Anaachwa. Anaachwa wewe, yule mtu muhimu kwenye maisha yangu. Ni kama kaka au baba. Ya hivyo. Hamna maswali ya maana leo jamani.
Yapo mengi tu.
Nahisi kuchoka.
Tumeona leo umeenda Insta Live na umeongea vitu vingi sana, na moja kati ya kitu ambacho pia watu, kuna comment niliona pale kwenye Insta Live hapo akisema kwamba Gigi wanamchokozaga, Gigi waga endi live hivi.
Ni kawaida yangu.
Kwa nini wanakuchokoza? Na
Kwa sababu bila mimi hawezi kutrend. Wewe hesabu hizi mic. Wewe nani ashaye kukuhoji kakangu?
mimi nakuhoji.
Ndio wewe unanioji, lakini sio peke yako, kuna kamera, kuna watu waliozishika na kuna wanaoshoot na kuna wanaoenda kuview. Go hata kwenye channel yako angalia viewers wangu na za wao wanaogombana na mimi. Mimi sigombani na mtu, nagombana na maisha yangu, ila wao wanajua kabisa upepo wa Gigi Money ni kiboko. Subiri nao. Wao watoke na upepo na mimi uko upepo nimeleta kimbunga. Ukija na upepo nakupa kimbunga. So na trend yote honey. I don't give an F.
Kwa hiyo unaniambia maisha ya Gigi Money.
Maisha yangu anatamani wasichana wote. Ni very luxury honey. Wewe mtu kuulizia nywele. What about makeup? What about nails? What about going out? I have a car. Bitches hawana magari.
Sasa Gigi, hapo hapo na kuhusiana sawa.
Na nini?
Ule ukaribu wenu ni sometimes unaonekana kama vile unaandika kwamba yani bwanake ni mahusiano, sio mara moja mara nyingi unasema kwamba yuko tayari, lakini bwanake ni mahusiano. Ni swala tu la yeye na muda, si ndio? Tayari bwanake. Huoni kama sometimes inaweza ikapelekea
Niliongea niko tayari tangu iko Nazari kaka, usinikasirishe.
au yani
Yaani tangu mimi nikogo tayari. Tangu huko nilisemaga chini ya uvungu niko tayari. Kwa leo kesho tungekuwa tayari kwa sababu yuko Zuchu shoga yangu. Msitugombanishe na shoga yangu.
Kwani yeye Diamond huwa anasemaje?
Aliyekukataza kwamba usiongee vitu kama hivi.
We anikataze we unaanzaje wewe? Ananikataza kwani hisia zake moyo wangu hata kininunia. So ishia pesa yule kaka ananichanganya we.
Kwani yeye huwa anasemaje? Yeye naye yuko tayari?
Aseme nini pambe? We bwana unamwongelea Nasibu unajua. Si unajua kuna mwongelea unamfahamu.
Alikiba tamani hapa.
Hana baya yule nyie.
Alikiba
Mimi nakutamani hata wewe kaka, umejiona ulivyonyoa kama anchiancho.
Aje mbele ya kamera huyo.
Yaani mimi nakutamani hata wewe. Yaani niko hivi, niko hasa hasa, niko yaani niko swende swende, niko tayari tayari.
Na kwa nini wewe mara nyingi sana kwenye Instagram inakuwa ni sehemu yako ya kusemea mambo yako ya moyoni?
Wewe unaamini ni ya moyoni, ya usoni yale, hujaona ya moyoni utalala wewe.
Gigi.
Na alivyosema hapo
Utalala ukijua mpango ya moyoni, utolala eh.
kusema Mo kwamba unatumia Insta kuongea. Kuna shabiki mmoja nilimuona akasema kwamba kwa mfano Gigi akianzisha TV show anaweza ikampeleka kwa sababu
Nyie mtapata wapi hela?
Mbona media ziko nyingi na
Nitakuwa mchoyo. Kaka.
hujafikiria pengine siku moja kuwa na TV show kwamba
Basi haya jiungeni nyinyi mnifungulie TV show. Si mnafikiri kamera za babangu mdogo huko China niziagize na taa.
simu zipo, watu wanashoot kwa simu na macho matatu.
Nina muda. Umeona sasa hivi nakwenda kupanda kwenye meza. And I'm very proud.
Kwenye mabosi.
Yaani enda kukaa na wapopo huko ni abegi yude ude. Yaani saizi mimi sijui naongea saa ngapi. Na pombe na kunywa base, unajua lazima nikae na watu wenye hano mic kidogo hano hano.
Naona
Hii Sallam SK yuko huko ananisubiria, nikifika tu napokelewa na mweti kae babangu mdogo.
Gigi, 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 tunamaliza.
Gigi, la mwisho ila hapa.
Tunamaliza.
Shoga yako sasa hivi ni nani?
Hii Yesu, Yesu Kristo.
Gigi, unatumia nini kwenye mwili wako like una
Hakuna, ni Yesu, ni Mungu.
Baada ya kumsikiza Gigi Money umeona alichoongea, right? Ehe, umemwona Gigi Money alivyokuwa na vituko, eh? Huyu ni mtu wa vituko tu mwanangu.
Yaani huyu ni mtu wa vituko tu yani. Gigy Money ndio watu wanachompendea hicho. Sakata lingine bwana ni la Christian Bella. Christian Bella bwana alikuwepo kwenye issue ya Keisha pale Serena. Kwa kuwa kuna viongozi wengi, kuna mbunge wa Morogoro Mashariki kule Babu Tale, kuna Nape Nnauye, kuna waziri nani, kuna kwa waziri na baadhi ya viongozi wengine. Kaperform mpaka alipanda stejini na waziri Nape, lakini baada ya kuperform Babu Tale alikuja kuongea akasema, akamuomba waziri Nape kwa sababu ndo anahusika na mambo ya burudani burudani na habari na nini. Alimuombea uraia Christian Bella kwa mawaziri na viongozi ambao walikuwa. Of course hata Keisha ni mtu wa serikali kwa sababu yuko bungeni, yupo kwenye kamati sio na nini ya CCM. Kwa hiyo akamwombea uraia Christian Bella na of course mawaziri walikuwa pale wamelipokea. Msikize Babu Tale kidogo.
Na mimi kilichonivutia kile alichokifanya Christian Bella kwenye Mwangaza, yani mpaka natamani nimuombe. Najua hapa mheshimiwa tuna waziri hapa, Mheshimiwa Nape yupo, lakini pia tuna mwenyekiti wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii Mheshimiwa Nyongo. Niwaombe wabunge wenzangu, kama tumeweza kumgea uraia yule mchezaji wetu wa Simba, tumpiganie basi Christian Bella naye awe raia wa Tanzania. Yaani, na hili linawezekana. Mheshimiwa Waziri Nape, nakuomba brother yangu, wewe ni mkongwe na sauti yako ni kubwa. Kama ukisikiliza vizuri alichokifanya Bella kwenye Mwangaza, afu nataka Bella arudi Kongo, atakapokelewa na nani? Kashasahaulika huko.
Baada ya hilo bwana, Babu Tale wakati anazungumzia Keisha, alivyokutana, alivyomshauri kwenda kufanya ngoma na vitu kama hivyo, Babu Tale alimwambia Keisha, naomba usikumbatiane na mtu ukishoot video, you know? Sitaki kukumbatiana na mtu. Hata yule uliofanya naye ngoma ya kwanza ile, usikumbatiane naye. Ngoma ya kwanza ni Beautiful ambayo kamshirikisha nani? Alikiba.
Itatusaidia sana. Lakini vile vile tukamsisitiza, hatutaki kukuona kwenye video sijui unakumbatiana na mtu, sijui ndio nyimbo ya mapenzi anakukumbatia tena. Tena nilimsisitiza hata ile nyimbo namba 1 aliyoimba naye asimkumbatie kumbatie.
Baada ya kumsikiza Babu Tale, hiyo leo ilikuwa ni Recap na Mando. Of course umeenjoy Recap na Mando ya leo. Tumechanganya vitu vingi sana na mimi naamini kuna vingi vya kujifunza na pia umeenjoy Recap na Mando ya sasa hivi. Hivi ndivyo tunavyofanya na hivi ndivyo wanavyotakiwa kuwa. Una maoni yote, toa comment yako hapo chini. Mimi ni Elmando, ndio maana inaitwa Recap na Mando. Nyuma ya kamera yuko Samir anamaliza kila kitu. Chao, tukutane Jumatano